Silas Mukio hakudhani angewahi fanya matembezi au hata kupiga gumzo na mtu aliyekiri kuwaua jamaa zake watano. Ilimchukua miaka 11 hata kumwamkua Mathias Ndegeya ambaye aliwaua kwa upanga wazazi wake na ndugu zake watatu katika mauaji ya halaiki nchini Rwanda mwaka 94. Kila mwaka watazuru kanisa hili la Ntarama ambapo mabaki ya jamaa zake yamelazwa. Kila mwaka Mathias anasisitiza kuandamana naye kwa kumbuka watu ambao aliwatoa uhai.
Kugera hano hantu bituma nibuka ibintu byinshi.
Kila ninapofika hapa najawa na mawazo tele.
Ntabwo nari muzi, ariko biraboneka yishwe ate,
Nikiliangalia fuvu hili nakumbuka jinsi baba yangu aliuliwa.
biraboneka yatemwe ku jisho no mu gahanga.
Silas alikuwa kijana wa miaka 11 aliposhuhudia mauaji ya familia yake ambao walitorokea kanisani humo wakidhania kuwa watapata usalama kutoka kwa watu waliokuwa wanawawinda, ila hata kanisa halikutosha kuwapa usalama huo. Miaka 20 baadaye, mavazi yao iliyolowa damu imetandazwa kwenye viti kanisani humo. Silas alilazimika kusubiri kwa miaka kujua waliowaua jamaa zake.
Mu bantu bamwishe nta muntu wagize ubutwari
Nilisubiri, lakini kwa miaka hakuna yeyote alikiri kuwaua jamaa zangu.
kugeza igihe Gacaca yabereye.
Watu 45,000 waliuawa katika kanisa hili, idadi kuu wakiwa watoto ambao waliuawa kwa kugongeshwa vichwa kwenye kuta za kanisa. Mathias akiwa mmoja wa waliokuwa wanatekeleza mauaji hapa. Ila maovu yake hayakuwekwa wazi hadi pale mahakama za kijamii zijulikanazo kama Gacaca zilipoanza, akikiri kuwaua watu yamkini 20 kwa mshangao wa Silas ambaye alikuwa jirani yake.
Biriya bikorwa twakoze byatewe na
Nilikiri maovu niliyokuwa nimetenda, niliua jamaa wa Silas pamoja na watu wengine, lakini nilikuwa naomba msamaha.
nanjye mbifitemo uruhare.
Ariko ikibidushoboza ukuri.
Ilichukua muda, lakini nilimsamehea. Kwa moyo wangu sasa, yeye hana kosa lolote.
Ndio mkondo ambao Rwanda iliamua kuchukua, kupatanisha jamii zilizokuwa zinazozana.
Zongera umubiri wanjye nanjye iyo mpageze ntekereza Abanyarwanda nishe mbaziza ubusa, nanjye mbona agahinda, mfite agahinda kenshi cyane kubona wica umuntu atagukubise atageze gute.
Mathias aliwekwa huru baada ya kuhudumu kifungo cha miaka 9 gerezani, ila alipotoka hakuwa na pakwenda. Angewezaje kurudi nyumbani ambapo kila mtu alimtambua kama muuaji? Ila alipotoka gerezani alipata nyumba tayari imejengwa kijijini alipokuwa anaishi, majirani zake wakiwa familia ambazo zilikuwa zimeathirika na upanga wake, ila walimkaribisha kwa mikono miwili. Walikuwa wameamua kumsamehe na kuishi kwa pamoja. Serikali imejenga vijiji vingi kama hivi ambapo waathiriwa wanaishi na waliotekeleza mauaji. Ni njia moja wanayotumia kuwaleta pamoja tena.
You can't unite people when they are not living together. You can't organize people when they are not living together. You can't even telling people about economy when even they are not stable in their minds.
Je, miaka 20 yatosha kusema kuwa makabila nchini Rwanda yamepatana?
For us, I can't say that after 20 years, reconciliation has been completed. It can't be, and I can't tell you that it has been completed. But for us, we shall not be stopping. We shall not spare any hour, any minute, any second.
Baraza kama hii zinaandaliwa kote Rwanda kila mwaka, wanafanya ukumbusho wa mauaji hayo. Ni mojawapo ya njia wanazotumia kuelimisha vizazi vipya umuhimu wa kuishi kwa amani. Hii kando na kuwakumbuka jamaa zao walioangamia. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe, Kigali, Rwanda.